Mwisho wa siku kweli tunapenda urembo, lakini da, hii ni too much. Kuna hii picha hapa imemake headline sana. Nitakujuza pia, wako watu wanasema mtoto si yeye, wako watu wanasema ni yeye, lakini pia wengine wameenda viral kwa kutoa maoni kwamba ni kweli tunapenda urembo, lakini hii ni too much sasa kwa Paula, si ndivyo eh? Lakini hakuna ambacho kimeharibika bandugu, kila kitu utakisikiliza vizuri kutokea hapa hapa Marjo, na mpaka baadaye mimi nitakaposema bye bye. Anaitwa Geoffrey Caveli anasema akifikisha miaka 18 atakuwa katoboa mpaka da. Oi, mbona umetukana mwisho hapo mwanangu, ulikuwa unakuja vizuri sana. Sema fresh tu kilo safi kutokea Marjo. Mimi naitwa Samba ni TSAMBA, hapa ni MAR ya GO. Tende kazi kwenye maisha yetu ya kawaida tu tumekuwa tunashuhudia siku hizi kuna vitu vingi sana vinatokea, especially kwenye kanda ama nyanja hizi za urembo, hasa kwa mama zetu. Kumekuwa kuna urembo ambao watu wanakubaliana nao, lakini kuna huu mwingine watu wanasema hapana, this is too much. Kwa mfano hii kutoka kwa Paula watu wanasema tunapenda fashion, lakini this is very very too much kutoka kwake Paula Kajala wa kwake Masanja. Baada ya kushare hizi hapa mitikasi bana, baada ya kushare hii picha ambayo inaonyesha mwanaye akiwa ametobolewa pua. Kuna muda inabidi tumezemata kidogo. Ni kitoto kidogo tunafahamu, na mpaka sasa hivi hata mwaka mmoja bado hajatimiza, lakini tayari kuna hii picha ina trend kwamba Paula kafanikiwa kumtoboa mwanaye pua na anamvisha hizi ni mnahitaji sijajua hereni zinakaa sikioni hivi ni vipuli au kipini bana, mnajua wenyewe. Lakini tayari binti yetu bana inaonekana kashatoga pua. Da, kutoga huwa mnatoga masikio na pua mnatoga kweli. Kiswahili hiki bana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini kwa kifupi ametobolewa pua, na hii ni picha ambayo ina make headline kwa maana ya utata sasa upo hapa. Kuna watu wanasema hii ni picha ambayo imetengenezwa ili kumchafua Paula, kumuonesha pia na speed ya 4G kwenye hizi mambo za urembo, kiasi kwamba mtoto mdogo amekwisha kutobolewa pua. Lakini wataalamu wa mambo wameeleza pia kwamba hii si yeye. Sasa kama ni yeye, mama katoto anasema mama katoboa, baba katoboa, cha ajabu nini? Waache timu kipini. Wanasema timu kipini bwana. Though niko na mafua fulani hivi, lakini I think tunaelewana vizuri. Anaitwa XBin anasema mapema tu kishaanza kuelekezwa. Watu wanatukana jamani. Vicky Wolf anasema napenda urembo kwa mtoto wa kike, lakini pua hapana, atajitoboa mwenyewe akikua. Nimeona kuna mtu ameshauri pia hapa, anasema kwenye maisha yangu niko na limit za urembo, lakini pia vipo vitu ambavyo inabidi uache mtoto afanye mwenyewe baadaye akija kuwa mkubwa. Kuna jamaa ametoa mfano hapa, anasema niliwahi kusema kwenye page ya Zari alipoposti picha za mwanae wa kiume akiwa amemsuka nywele, nikauliza tu vipi kama kijana baadaye maybe ana ndoto ya kuja kuwa pastor, mchungaji fulani, alafu amejikuta tu akiangalia background yake yote, mama alikuwa anamuandaa kuja kuwa mhuni wa baadaye, kwa maana ya kumsuka nywele. I don't know kama kusuka nywele ni uhuni au what, lakini jamaa anamaanisha hivyo pia, kama kumsuka mtoto wa kiume nywele ni kuandaa muhuni wa baadaye, kitu ambacho sio poa kabisa. Simon the Real anasema hiyo habari ni sio kweli, huyu mtoto sio wa Paula, bado ni kadogo sana kuliko hii picha ambayo ina trend kwenye mitandao yetu hapa ya kijamii. Kuna kitu nitoe kama angalizo hapa. Tutatazama picha baadhi ya mtoto wa Paula ambazo atazishare very soon, then tutathibitisha kuhusiana na hii picha ambayo nimeweka headline kama ni kweli tayari binti katobolewa masikio, pua kwa mradhi, ama vipi vipi bana, tutaona nini ambacho kina happen. Unaweza kushare na mimi pia kwa experience yako wewe ambaye umewahi kutoboa pua, maumivu ambayo huwa yanapatikana hapo, au ni raha tu buruda, si ndio? Unaweza ukatuambia pia kwamba acheni wenge vitu haviumi hizo bana, easy easy. Bana, utasie ndo tuna wenge, lakini ni vitu poa tu mtu anaweza kufanya na haziumi wala nini. Kumbuka mwanangu mmoja alisema kuzaa ama kujifungua ni rahisi sana, ndio maana wanawake wengi huwa wanapenda sana kurudi leba. Kisha zaa watoto wakikaa kidogo tena wanakuwa wasumbufu, wanasema mimi nataka kuzaa, nimemiss leba.
Ni utani tu ambao mwanangu mmoja aliandika. Sidhani kama mama zetu huwa wako hivyo, lakini I think kwa sababu ni experiences za kawaida na ni jukumu lao, wanakuwaga wana doubts, lakini sio kwamba eti maumivu hayapo. Mwanangu hapo umeabananga. Sawa, yeye ni Paula na tunaendelea kushuhudia mengi zaidi. Na moja kati ya jambo ambalo linatufurahisha unapozungumzia kijukuu chetu kwa Paula ni kwamba kijukuu kimeleta furaha, tabasamu, amani na upendo pia kunako familia nzima ya Paula. I mean babu ambaye ni P-Funk Majani, Kajala Masanja ambaye ni bibi mtu. Yes, sasa hivi hata na babu anapatana na wako poa sana tu bwana. Okay, sawa. Ninasubiri kuona pia unaponiambia kuhusiana na maumivu ya kutoboa pua, huwa unafiraje? Huwa inaumiza ama huwa unafeel happy? Labda ni sisi tuna mwenge yetu. So unaweza ukatambia pia kumtoboa mtoto masikio pua sio mchongo wala hapahumi hata kidogo. Acheneni kuwa na wasiwasi, si ndivyo bandugu? Sisi tutachukua point na tunaamini pia hakuna kitu ambayo itakuwa inaharibika, si ndivyo eh? Unaweza ukaniambia sasa hivi unanitazamia na kunisikilizia pia kutokea pande za wapi, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Kama unanitazamia na kunisikilizia kutokea 2, 5 pamoja na 4 Kenya, ni raha kweli kweli ndugu zanguni. Niambie tu binamu mie na kutazamia kutokea Kenya hapa. And speaking of Kenya, ndugu zanguni, everything is gonna be alright. Endeleeni kupambana pale ambapo mnapaaminia, naamini kila kitu kitarudi kwenye mstari and life still bado litakuwa linaendelea, si ndivyo? So si tuko nyuma yenu ba Tanzania, tunawaombeni mweze kumaliza hizi mitikasi fresh tu. So ukipata time endelea kuitazama Marjo Mara, endelea pia kuenjoy na refresh mind and then unarudi kunako baharakati, si ndivyo eh? So yapo ni Paula, mamake mwenyewe Kajala Masanja humuita Paula. Kwa hivyo unaweza ukanambia pia mtazamo wako juu ya hiki ambacho amekifanya Paula. Alafu mie pia nikirudi tutakuwa tunazungumza lugha moja bandugu, si ndivyo eh? Karibu, endelea kuenjoy. Baadaye nikirudi everything is gonna be alright. Mimi naitwa Samba, niite SAMBA.